Mchovu, umeboeka. Mfukuza kazi nini?
Kazi yangu iko imara, ila mapenzi acha.
Ah, sawa. Tutaonana baadaye, nilikuwa napita tu.
Lakini nitazidi kumpambania hapa, mimi si give up. Si mimi ndo naitwa Salo, nitapambana.
Mbona jisumbua? Haina haja uniletee zawadi, alafu sijua hapa niko chali yangu, akikuona itakuwa shida na mimi sitaki shida. Mungu! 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 Ma. Mungu! Mungu!
Mwanzo nikuulize, mtu akipigwa na bwanake anatorokea wapi? Anatorokea kwao nyumbani ama anakuja kwako? Ushajiuliza hilo swali kweli?
Chichi.
Washaenda
Wakina nani wameenda?
mapolisi. Wameenda mapolisi, jana mapolisi wamepita.
Wakina nani wameenda? Sasa kwani unaogopa polisi wewe? Si polisi wako na shughuli zao.
Nani mwenzangu?
Wewe ndio Ismaili?
Yeah, ni mimi. Naweza kusaidiaje labda?
Vipi bro, mbona hujachangamka leo na nini lakini?
Mimi naona afadhali na chistorizo msichana. Kama sio riziki yangu, sio riziki yangu. Mwenyezi Mungu atanijalia naweza kupata mwingine. Mimi atakuwa riziki yangu.
Aha, sasa hapo bro, yani umeongea kama mtu 10 yani. Naona kuanzia leo utakuwa free kabisa yani. Hakuna mtu ambaye atakusumbua sumbua yani kabisa yani. Anyway, vipi yule jamaa, vipi yule deal yetu? Unajua yule jamaa kabla atakuturusha tumzukie nini?
Moyo waniuma, lakini itabidi nizoee.
Wacha ujinga nawe. Wewe utakuwa lini lakini wewe? Yaani hapo sasa unasema waachana na mambo ya mapenzi lakini bado uko humu humu na humu. Utachangamka lini wewe lakini wewe?
Wewe ni rafiki yangu. Baada unafaa uniunge mkono, wewe ndio wazidi kuniumiza na kunigangamiza.
Kwa hiyo mazao utanisamehe tena sana. Wenzako wawaza pesa, wewe waanza mapenzi. Wacha nikwambie mazee kitu kimoja. Mapenzi hayatakuletea chakula kwa meza. Pambana na hili tumbo lako. Usisikie ukaambiwa. Mapenzi, mapenzi, mapenzi gani hayo? Wa vipi? Wewe sijui utakuwa lini lakini wewe.
Nani tena huyo? Hello. Naam. Sasa naje sasa hivi. Sasa hivi. Uende hapa hapa, nisubiri hapa.
Tuweze andamana?
Ah ah, wewe tulia.
Karibu, hapa ndo naishi hapa.
Asante.
Nyumbani. Kuwa huru. Karibu, karibu.
Vitu bila shida kiviacha nje.
Ah, havina shida, njoo. Njoo. Japokuwa sijabarikiwa na makochi, lakini weka hapa kwa kitanda tu. Sijui kama naweza kusaidia na kinywaji gani, soda, maji ama nikupikie chai pia.
Mimi niko sawa tu, ila ningependa kama kuna kitu chochote cha kula nisaidie nacho, maana nina njaa.
Mimi basi waga ni mvivu na kupika, lakini haina shida, acha nikakuchukulia take away.
Sawa, haina shida.
Sawa? Nimesahau kitu. Nikakuchukulia chakula gani vile?
Chakula chochote tu, mimi nitashukuru eh.
Chakula chochote? Haina shida, acha nikakuchukulia chakula chenye mimi nakipenda. Sawa?
Ah, sawa.
Sawa sawa.
Lakini sio sima na omena.
Ah, mimi sasa sikuchukulia sima na omena, sawa?
Haya. Toka tafadhali. Mteja naongea naye.
Kwa nini tena?
Hii story ambayo mimi niko hapa, sihitaji mtu yoyote afahamu kwamba mimi niko hapa kwako. Rafiki zako wala rafiki zangu, sitaki wote wafahamu.
Wewe ondoa hofu. Hakuna mtu yoyote mwenye atakayejua. Hii siri ni yangu mimi na wewe. Umeelewa?
Na kusisitiza tena, mtu yoyote tafadhali asijue kama niko hapa.
Ah, wewe acha hofu. Hakuna mtu yoyote. Mimi nakuhakikishia. Sawa?
Haya, sawa.
Sawa sawa, acha nikakuchukulia chakula sije.
Asante kaka, lakini.
Ah, haina shida. Wewe kuwa free, sawa?
Haya.
Sawa sawa.
Ah, Salim. Vipi? Niambia afadhali mazee nimekuona. Unajua bado alikuwa hatujamaliza maongezi yetu.
Angalia, kuna issue zangu nilikuwa nafuatilizia.
Kitu gani si uniambie?
Fanya hivi, nimekuambia kuna issue zangu nilikuwa nafuatilizia, alafu pia niko haraka. Watu wanaona baadaye.
Yaani sasa wewe ukiwa na chakula chako utakula kivyako, lakini mimi nikiwa na changu ndo tunashare. Ah, mimi sasa sikukubali mimi.
Network shida. Fanya nini mimi leo? Nijileta wapi hapa? Ah. Jinyumba ndo hilo, network ndo hiyo. Yaani ukisikia mashambani ndo huku, mashambani haswa. Fanya nini mimi? Tu kama pazuri ni kuja hapo kwenye balaa. Maskini ya Mungu, mimi leo nitafanya nini? Mimi network haishiki kabisa. Wow. Sawa.
Mtoto mzuri amelala. Chakula. Chichi. Chichi. Nimekuja na chakula. Ndio kwa kanyaga hapa. Nisharudi.
Mapema. Unichukulia nini?
Na kushikilia sima na samaki.
Juaje napenda samaki.
Nakwambia chakula cha nakipenda mimi.
Hodi hodi huku. Hodi hodi huku.
Ndo hao wanafiki hao. Wewe tulia, wewe tulia, tulia, tulia.
Wewe toka huko ndani wewe. Halo. Hebu toka huko ndani.
Ah, bwana utanivunjia mlango bana.
Vunja mlango vipi? Yaani wewe ukiwa na chako Unataka ule peke yako. Lakini mimi nikiwa na changu ndo tushare, si ndio? Hebu twende ndani tukale chakula.
Tulia baba.
Ndani tukale chakula.
Tulia, tulia bwana. Acha. Chukua, nenda kanunue chako. Acha maneno mengi tafadhali.
Yaani leo Salim umenipa pesa nikanunua chakula changu. Hebu ngoja.
Fanya hivi kama hutaki nipe. Tulia. Mambo gani sasa tunaleteana? Nimekupa pesa.
Hii siku sitaisahau, hii siku sitaisahau kabisa. Anyway, narudi sasa hivi sawa? Tutaonana.
Nenda. Ine bana. Sasa yule alikuwa mkufuata nini hapa? Watu wengine wanafiki ndo wale. Hata kuniharibia mipango yangu mzima. Sijui hivi viatu pia hata nivibebe hivi, siviache. Vipi? Ushamaliza kula? Vipi? Ushamaliza kula?
Alikuwa nani yule ulikuwa ongea naye?
Ni beshte yangu tu ndo alikuwa anakuja nitembelea.
Beshte yako? Nilikuambia nini kuhusu beshte yako? Si nilikwambia rafiki yote asiingie hapa ama rafiki yote asijue kama mimi niko. Kwa nini yule rafiki yako amekuja?
Nilikwambia acha kuwa na wasiwasi. Unasikia? Hamna chochote cha happen. Umeelewa? Ama uniamini?
Wasiwasi lazima niwe nao, maanake rafiki yako amekuja hapa. Inamaanisha wewe umempigia simu umemwambia mimi niko hapa ndio maana akaja.
Mambo gani?
Amejuaje mimi niko hapa ndio akakuja kabisa?
Sasa mambo gani atakuleta hapa? Nimekuambia acha kuwa na wasiwasi. Si unaniamini? Hakuna chochote kita happen, lakini unataka kunielewa. Nini mbaya kwani?
Anyway, asante kwa chakula.
Okay, sawa, haina shida.
Sijakuuliza kwa ubaya lakini naomba tu unielewe.
Nimekuelewa.
Nilikuwa na vitu vyangu hapa, nilikuwa nafanya nende nikavichukua lakini sikupata kuvichukua. Unaweza viangalia ukaviona?
Huko na muda wa kuvichukua.
Yeah, sikuwa na muda kuvichukua.
Wamaanisha nini ukisema hivyo?
Najua nikikueleza huwezi kuniamini, lakini mimi na mume wangu sioni kama mahusiano yetu yatafika mbali.
Kwa nini unasema hivyo?
Kila kukicha maneno maneno, kunipiga kila saa, yaani hata sijafanya makosa yoyote, yanipiga, yaani hata nashindwa kukaa kwa amani katika nyumba. That's why nikaamua nikuje huku angalau nitapata, angalau nitakuwa ninapumzika. Maanake nimechoka. Nimechoka kila siku vioja ndani ya nyumba, magombano yasiokuwa na maana. Yaani hata nimechoka moyo wangu, nimechoka kabisa. Sijui hata nikueleze vipi.
Chichi, inabidi basi tukaripoti polisi.
Ah, haina haja kwenda kuripoti polisi. Hichi si kitu kikubwa cha kuripoti polisi. Yaani ni kitu kidogo tu tafadhali.
Sasa kama haina haja kwenda ripoti polisi, Chichi, basi achana naye, mimi nitadili naye man to man.
Angalia, achana naye. Mimi namjua mume wangu vile alivyo. Ni mtu mbaya sana. Mimi ndio ninaishi naye na mimi ambaye namjua. Najua vile ambavyo yuko. Wewe achana tu naye, kila kitu kitakuwa sawa, hata usijali. Mimi nitakuwa tu sawa, ili mradi nimekuja hapa kwako. Nitakuwa tu salama, najua niko katika mikono salama. Tuachane tu naye.
Okay, sawa, kwa ajili yako.
Okay, asante kwa kunisikiza lakini.
Anyway, ulikuwa umesema kwa kuna vitu vyako unataka unitume niende kachukue. So nitumie kwa simu yangu.
Oh, sawa, acha nikutumie.
Ama kuliko nitumie. Na wewe si hapo nyumbani utaboeka. Si twende kabisa nikutembeze tembeze mtaa. Ama unasemaje?
Okay, sawa, haina shida. Sio mbali lakini.
Ah, sio mbali, ni karibu tu hapa. Twende. Acha wasiwasi na wewe.
Okay, sawa.
Chichi! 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 Msichana ameenda wapi? Chichi! Nini mbaya? Chichi!
Washaenda
Wakina nani wameenda?
mapolisi. Wameenda mapolisi, jana mapolisi wamepita.
Wakina nani wameenda? Sasa kwani unaogopa polisi wewe? Si polisi wako na shughuli zao.
Uko sure wameenda ama wanadanganya?
Wakina nani wameenda?
Mapolisi, jana mapolisi.
Njoo tuende bana. Chichi, ni nini mbaya?
Sio, usijali, nitakueleza.
Utanieleza nini? Nieleze ni nini mbaya?
Sona mume wangu amesema kama nikiachana na yeye anaweza kunitafutia mapolisi ama anitumanishe majambazi waje anishike.
Haya mambo itabidi niweze kuwa serious nayo.
Na achana nayo, achana nayo.
Wasikia? Kwa sababu penye
Nimekuambia siwachane nayo, kwani ni lazima? Achana na haya mambo ya kuhusu.
sawa, nimekuelewa.
Ah, pole.
Twende. Twende basi. Wameenda, hakuna watu huku. Ogopa nini? Ogopa nini?
Ah, wewe uko sawa wewe. Wewe Salim unaweza weka siri. Ndio maana nikija pale mara niko busy, hutaki niingie kwako nyumbani, kumbe kuna mtu ndani yani. Kweli sawa. Uko sawa kabisa.
Kama nilivyokuambia.
Ehe. Niambie, inatoka lini sasa?
Yaani bosaji waka kama vile yani hujielewi ama nini yani. Yaani story yote nimekueleza lakini bado anauliza toka lini. Yule mzee ndo amefika pale.
Sasa amefika kivipi? Mbona mimi sikuelewi? Amefikaje fikaje sasa?
Acha nikueleze. Mahusiano yake na yule jamaa lake yalikuwa tatanishi sana. Yule jamaa alikuwa ampiga piga, ndio maana msichana akaamua atorokee kwangu. Na mimi sasa ndio maana mimi nikaamua nikufuate wewe tuweze kumfuata yule jamaa, tuweze tukamshtue ama tumpige tumwambie achane yule msichana.
Hapo sasa itakuwa ngumu sasa. Mwanzo nikuulize, mtu akipigwa na bwanake anatorokea wapi? Anatorokea kwao nyumbani ama anakuja kwako? Ushajiuliza hilo swali kweli? Yule msichana hana wazazi wewe. Alafu pili, mimi sitaki kuozea jela. Kwa yule jamaa ninavyomuona yule jamaa ni jamaa na pesa zake. Umeona? Kwa hivyo mimi kwa mapenzi yenu mimi usinihusishi. Na mimi afadhali mimi tu mpambane tu na ile tumbo langu mwenyewe basi yaishi. Lakini mambo ya kwenda kupiga piga na jamaa kule jamaa mwenye pesa zake, mimi sitakuozea jela. Hapo utanisamea hapo.
Yaani kama vile nilijua wewe mnafiki wewe. Na marafiki wanafiki kama wewe siwataki mimi kwenye maisha yangu. Yaani mimi nilijua naja hapa kwako utanisaidia. Mbona wewe wakati wa raha wewe rafiki yangu mzuri sana, lakini wakati mimi nina shida wewe si rafiki yangu mzuri. Angalia kuanzia leo mimi na wewe urafiki umeisha hapa. Umesikia? So wewe nisaidia, hata mimi nitaenda pambana mwenyewe. Unasikia?
Sasa mimi ni mnafiki sasa.
Wewe ni mnafiki. Kwani nini? Na nikwambia angalia, mimi nitajisaidia mwenyewe, nitapambana naye mwenyewe. Wewe zezeta sana.
Sasa ni mimi na mwanzo hata usiende huko.
Nani? Nani mwenzangu?
Wewe ndio Ismaili.
Yeah, ni mimi. Naweza kusaidiaje labda?
Kitu unaweza nisaidia ni ukae mbali na Chichi.
Wewe mbali na Chichi?
Ndio.
Wewe ni nani kwa Chichi? Ama Chichi ndo amekutuma hapa kwangu?
Kitu cha naweza kuambia, kaa mbali na Chichi. Na wale watu vijana wako wenye uliwatuma, nimekuambia kabisa, waambie wakae mbali na Chichi, la sivyo ukitawaramba.
Subiri kwanza kaka. Sawa. Mimi sijui kinachoendelea na wala sijali kinachoendelea. Ila kitu kimoja nataka kukuambia. Kama Chichi ndo amekutuma, kama mimi sina haja naye tena. Sawa? Na wala hapa kwangu.
Mimi simtaki tena. Na kwa boundary yangu, kwa nyumba yangu, nisiwahi muona tena. Yaani namaanisha simtaki.
Mimi kitu nimekuambia, kaa mbali na Chichi. Unasikia?
Hebu subiri mwana.
Kuna nini tena?
Mzigo wako.
Ah, haina shida.
Yeah. Basi.
Kwa nini?
Vipi, umetokea wapi?
Amesema hatakusumbua tena.
Amesema atanisumbua tena. Ni nani huyo?
Imebidi nifuate man to man, nikamzuzua kiasi, akanipa mizigo yako.
Alafu
Kwa hiyo kuanzia sasa acha wasiwasi, pia uache uoga.
nani amekwambia mimi ni mwoga? Nani amekwambia mimi ni mwoga? Anyway, pole. Asante sana lakini.
Sawa, nakuelewa.
Asante kwa yote ambayo unanifanyia.
Sawa sawa, wewe sio na wasiwasi, poa.
Sio kwa ubaya, si kupenda kwangu.
Msichana ameenda. Chichi! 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 Hayumo. Chichi! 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 Huyu msichana ameenda wapi sasa?